Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Hao ni nyoka snakes. Wataandaliwa vizuri kabisa na mwanadada mrembo hujapata ona. Wataliwa na mwanadada huyo ambaye ni mrembo hujapata ona. Mtizame mwanadada huyu mrembo hatari. Atawaandaa nyoka hawa na atawapika vizuri na atakula huku ukitizama. Utakuwa huamini, lakini kwa kuwa utakuwa ukiona kwa macho yako, itakubidi tu uamini kinachotokea. She is going to cook these snakes and eat. This beautiful girl is going to do that. Mwanamke mrembo, lakini utamaduni wao utakushangaza. Ni vyakula ambavyo katika nchi ya Thailand na Indonesia ni vyakula vya kawaida kabisa. Nyoka hawa hubanduliwa ngozi kisha hutumbuliwa ndani na kutolewa via vya ndani, yani kama utumbo na viungo vya ndani. Kisha huchukuliwa steki yao ya nje, huoshwa na kukatwakatwa vipande vya mishkaki, hupikwa na kuliwa vizuri kabisa. Ndicho utakachoenda kukishuhudia mwanadada huyu mrembo na mzuri akikifanya. Hawa nyoka wameshaandaliwa, wameshatolewa ngozi na via vya ndani, kisha wako tayari kuoshwa na kukatwakatwa. Tizama, wanaoshwa kisha watakatwakatwa. Hutaamini watakavyoandaliwa na kuliwa na mwanadada mwenyewe kabisa, mrembo kabisa. Katika nchi ya Thailand na Indonesia, huu ni utamaduni wa kawaida na kwa wao si kitu cha kushangaza, na hakuna anayemshangaa dada huyu au atakayemshangaa. Lakini wao wanajua kwamba nchi zingine zinawashangaa, ila wao kwa wao ni kitu cha kawaida. Anakatakata nyoka hawa au nyama ya nyoka hawa, snake fresh meat, ili aweze kupika na kuwala nyoka hawa. Katika nchi ya Thailand na Indonesia unakuta ni kitu kinachojulikana. Mambo si hayo. Endelea kuwa pamoja alafu utashuhudia vitu vingi. Anaandaa viungo kwa ajili ya kumix, kuchanganya na vile vitoweo na kile kitoweo chake, yani kuchanganya na nyama ya kwake. Pilipili ni kitu wanachotumia sana wakazi wa bara la Asia, pepper. Lakini pia unaweza kuona anaongeza ginger kidogo, anaongeza tangawizi, kisha ataweka na mboga mboga kidogo. Sijajua ni tembele kama huku kwetu au kitu gani. Huku kwetu tembele ndio mboga ya bei rahisi kwa sisi maskini, kwa wenzetu wana mboga zao. Tizama mambo yanavyokuwa. Umekaa kama mnafu vile, lakini sina uhakika. Flampeni inawekwa hapo, karai zuri kabisa. Huku kwetu tungekaangia chips hivi, mishkaki hivi, kuku hivi. Kwa wenzetu wanakaangia nyoka, nyoka kabisa. Ameanza kwa kutia baadhi ya viungo, kisha taratibu anaongeza viungo. Wakati anaendelea kuivisha, nikuambie kitu kama ulikuwa hujui. Mataifa ya Asia yanaongoza kwa kuwa na dawa za asili na watu wake wanaongoza kwa kuwa na lifespan kubwa, yani kuishi muda mrefu zaidi au umri mkubwa zaidi, ikiwemo nchi ya Japan, China, Indonesia na Thailand. Hii ni kutokana na kula vyakula vingi vya asili na viungo vingi ambavyo ni dawa.
Kila vyakula vyao unakuta mlo mmoja una include kiwango kiasi kikubwa sana cha tangawizi, pilipili na vitu vingine vingine. Yaani nyama hiyo itakavyoiva anaiona kama ndiyo kuku yule uliyomuona hapo nyuma, lakini kumbe sio kuku, ni nyoka, snake meat. Na huyu wa leo hatengenezi mishikaki, I mean, hatengenezi supu, badala yake yani huyu anatengeneza kitu roast. Kitu roast, hutaamini. Mwanadada huyu wanamuita Basil. Viungo hivyo unakula, unaanzeje kuja kuugua ugua hovyo kwa kuchanganya mseto wa vyakula vya asili kama hivyo? Utaugueje hovyo hovyo? Ndio kimesha hivyo hivyo, mtazamaji. Tunachoingia sasa hivi ni kwenda kushuhudia mwanadada akila kabisa vipande vya nyama ya nyoka. She is going to eat snake meat. Aish, mbona kama nami natamani. Msosi unavutia jamani, msosi unavutia, lakini ni utamaduni wa kwao. Oh, ameweka na rice pembeni na ugali uko hapo. Nilikuambia ni bonge la mdada, a cute girl, a very cute girl, beautiful you have never seen. Cheki mtoto mzuri we. Lakini tatizo hilo hapo, nyoka tena. Ash. Mtazamaji, sihitaji kukuambia kwa sababu unaona kwa macho yako anakula wali, anatoweza na kitoweo chake anachokila ni kitoweo ambacho ni nyama ya nyoka. Acha ajinenepee, acha we mzuri, kumbe anakula vitu adimu ambavyo wengine hawali. Ash, mwache tu awe cute kwa kuwa anakula vitu ambavyo ni amazing food, delicious, vitu vitamu vitamu kwake. Si. Mtazamaji, wakati ukiendelea kutizama mwanadada huyu Basil akiwa anakula nyama ya nyoka na akila pia na ubwabwa na kuendelea kufurahi kama chakula kitamu kwake, nikukumbushe tu mwishoni usisahau kulike video, na kama bado hujagonga subscribe button yenye alama nyekundu hapa chini ya video, basi usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata video zetu mbalimbali za utafiti, science, teknolojia, wanyama, pia utamaduni wa mataifa mbalimbali na amazing world breaking record za kuvunja dunia na vitu vya kushangaza. Hapa Jenafa TV utakutana na vitu kama hivyo. Na wakati huo huo nikukumbushe usisahau kuacha comment below the video. Utuachie maoni chini ya video hapa. Wewe unasemaje kuhusu tamaduni za watu kula vyakula ambavyo vina kidogo jamii nyingine nyingi hazivitumii? Na je, wewe ungepata kubahatika kusafiri kwenda katika nchi hizo, ungeweza kula? Au tuambie umeshawahi kula au jamii gani imeshawahi kula, umewahi kuona wanakula hapa? Maana ni vitu ambavyo katika jamii nyingi ni kitu kama hakiwezekani hivi, lakini tuambie kama umewahi kushuhudia na umeona kinawezekana hata katika jamii zetu. Tuseme kumbe ni jambo la kawaida na ni jambo lipo tayari. Wakati huo huo usisahau kulike video na nikukumbushe tu katika maoni yako usitoe maoni ambayo yanaenda kinyume na utaratibu au sheria za YouTube. Yani usitoe maoni ya kulikandia kabila fulani kwamba wanakula hiki. Hii tunaweka kama kitu cha kushangaza, sio kitu cha kufanya tuwaone wabaya, bali tushangae. Na wao huwa wanaweka ugali, wanatushangaa kwamba tunakula ugali. Yaani unachukua unga unauchanganya na maji, unatengeneza tope lile unaliweka kwenye nani, afu unasema ni ugali. Ni tope la unga, ila wao wanashangaa tunakula. Kwa hivyo usikandie, lakini pia usiweke comment ambayo inavunja maoni. Tutaiondoa pale pale na tutakuban Kwenye kutoa comment au video zetu. Please, karibu, welcome.